Jinsi tunavyotengeneza lubisi, tunaanza kwa kutoa togwa, alafu baadaye tunakuja kutengeneza lubisi, na mwisho mambo yakienda vizuri tunakuja kupata konyagi ile original ya Bwaya. Tumetoka huku, hizi ndio mila zetu. Pombe inayotokana na ndizi jinsi inavyotengenezwa. Inachujwa, kuna uchafu unaoingia na juisi inayotoka ni tamu sana. Mpora mpora. Hii ndo glasi yetu ya kienyeji ambayo babu zetu walitumia, inaitwa kitegera.